Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada anaenda kwa jina la Muna Love, tunaona shape yake imeweza kuwachanganya Wakware. Bwana, ameweza kuelekea kule Uturuki. Tunaambiwa kwamba amekuwa tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo awali. Tunaambiwa kwamba Muna Love ambapo tunaona shape yake hii sasa hivi imeonekana kuwa ni Gumzo Town, ambapo ameweza kuweka video ambayo imeweza kutrend sana, au sio? Na akaandika kwamba niko bize na Yesu ananitosha na ng'ang'ana kama hivi. Alikuwa anasikiliza nyimbo ya Ng'ang'ana, au sio? Akaandika my birthday loading. Sasa watu nimeifuatilia habari imeonekana kutrend sana. Juma alikuwa anaandika we Muna au naota. Yaani muonekano wake umeonekana kuwachanganya wengi sana. Shape matata. Mwingine akasema kwa kweli tunaota wote make mwe. Mwingine akasema sura imefanana na Shade kwa sasa. Mwingine akaandika Muna share location. Mwingine akaandika hands up Zamaradi Mketema. Mwingine DJ Shiti comedian akacheka. Mwingine sasa mbona kama unacheza unaiogopa hiyo shape au itabomoka? Akisema kwamba anapocheka ni kama anaogopa. Akisema ni hela tu hatuna, ila Uturuki ni fire. Ni hela tu, yani jinsi ambavyo alivyo ni Uturuki. Kwa tunaona amebadilika sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba Muna amekuwa success kwa kile kitu ambacho amekiamini, na aliweza kuweka wazi kwamba ameenda kufanya upasuaji na kuweza kuweka baadhi ya vitu kuwa fresh, lakini pia tunaona the way ambavyo watu wamelipokea kwa mikono miwili kabisa kwamba amependeza, lakini ukiacha mbali kupendeza, lakini pia ametisha sana. Mwingine akaandika kwamba sasa huo ndo mshepo, kuna Hamisa watazimia. Kwa maana yake ni kwamba the way alivyo ni zaidi ya Hamisa Mobetto, au sio? Sasa baada ya hapo tunaona Team Zari na wenyewe pia waliweza kupost hii video, na hii video clip nikaona hapana, hii habari isiweze kutupita hapa Mtoto Media, au vipi? Mmoja akisema la Muna nimelipenda, yani tamu kuliko viswaswadu wangu wale wawili, tusubiri la Aunty Ezekiel sasa, au vipi? Kwamba the way shape ya Muna tunaona ni tofauti. Akisema viswaswadu anamaanisha Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch kwamba hawawezi kumfikia hata kidogo, kwa sababu tunaona imeonekana kuwa fresh kabisa. Sasa ngoja nikusomee maoni, utaona utofauti. Mmoja kaandika anti ameenda pia na yeye, inasemekana kwamba Aunty Ezekiel na yeye pia ameelekea kule Uturuki kwa ajili ya kuweza kuongeza hips. Mwingine kaandika amenoga sana, this one is extra heavy, ya Tanasha is goes juu ni ngumu, you notice ameongezea. Haya, ningesema hili tamu la Muna maana lina mtikisiko, sio yale wengine magumu kama miamba ya mawe ya Mwanza. Sio kwamba wengine ni magumu, yani kiasi kwamba ni magumu kama miamba ya mawe kama Rock City, au sio? Mwingine akaja hapa na kusema kwamba labda sababu Muna anataka siku zote, nadhani kiuno ndo kimefanyiwa mambo, ndio maana kinacheza halijaongezwa. Ungesema chip, sasa kama waweza kopeshwa mshepo, hiyo ni kitu ya maana kweli. Chip chip chip, Muna wape connection na wakopeshe na hela pia. They can't afford, au sio? Hata hivyo hawezi kuafford kuweza kumiliki kitu kama hicho. Mwingine kaandika Muna ana shape kitambo, maybe kapunguza kiuno na nyama za juu, ila hilo analo kitambo. Mwingine sema mimi langu hapa linanishinda, nahangaika kulipunguza kwa mazoezi. Sasa nashangaa mwenzangu anaenda kuongeza, kizidi ni mzigo kweli kipindi cha joto. Mwingine kaandika hivi these things haiwezi kuboost na joto la Africa, they scare the Mwingine kaandika kwamba vidimples viko wapi, au sio? Mwingine sema hili la ila ndefu. Mwingine money well spent. Mwingine hey, this one looks soft, money well spent. Mwingine sema kapendeza sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kwa kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba wanajaribu ku compare Hamisa Mobetto, Tanasha pamoja na Muna Love, au sio? Tunaona Muna Love ameweza kuleta balaa kidogo, au sio? Ameweza kuleta balaa kidogo na kitu ambacho kiukweli hakuna mtu ambaye kwa anategemea kuona ni jinsi gani atakavyokuwa. Kwa hiyo tunaona ameenda Uturuki, ya amependeza vizuri, na tunaona yana alisebenua kweli kweli kiasi kwamba huwezi kubisha, au sio? Lakini tunaona wengine wameweza kuposti video hii ya Muna, na tunaona katika peji zao za Instagram wameweza kuposti video ya Muna ikimuonyesha akiwa anakatika na vitu kama hivyo. Na mimi kwa kipande kidogo tu ili uweze ni pia kuenjoy, kwa sababu ni kawaida yangu ni kukuletea habari ili uweze kuenjoy kitu ambacho kinaonekana. Lakini tunaona hata watu mbalimbali wameweza kutoa maoni, lakini wameweza kujisifia kwa sababu all in all ni inaonekana iko vizuri, kwa sababu watu wengine wameonekana kabisa kwamba ya kwao yanakuwa ni ya uongo, au sio? Kwa hiyo shape ya hii ya Hamisa ya Muna kidogo imeonekana kutia fora na inaonyesha kabisa kwamba yeye ni different, tofauti na hawa wengine ambao wanaonekana kufake. Lakini sasa ukienda mbele, tukirudi nyuma, tunaona jinsi ambavyo ameweza kuliteka jiji. Kwa upande wake yeye mwenyewe ameweza kujitahidi kuhakikisha kwamba ana balance mambo, au sio? Lakini kingine ni kwamba tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri, lakini tunaona pia naye pia watu wanamzungumzia ni moja ya wanawake ambao wanavutia town, au sio? Wanavutia town, na pia ni wanawake ambao wanasifika kuwa na maumbo mazuri. Sasa tunaona Hamisa Mobetto tunaambiwa bwana naye pia anavaa vigodoro na vitu kama hivyo, japo hatuna ushahidi, lakini tunaona kwa jinsi ambavyo kwenye ile ilikuwa ni show ya Fally Ipupa, tunaona alivyoenda pale kwenye jukwaa na kuweza kucheza ni kitu ambacho kiliweza kuleta kidogo mushkari. So yapi maoni yako sana na hili mpenzi mtazamaji wangu? Je, unahisi Muna la kwake linaweza kumzidi Hamisa Mobetto, au sio? Muna Love, au sio? Je, la kwake linaweza kumzidi Hamisa Mobetto, au sio? Je, kuhusiana na shape ya Tanasha, je, unahisi Muna Love amemzidi Tanasha? Kwa sababu kila mtu jinsi alivyoumbwa na Mungu, na hata kama ataenda Uturuki, lakini kazi ya Mungu iko pale pale kwamba ameumbwa hivi, ameumbwa vile, au sio? Kwa hiyo tunaona hata pia naye Zari tunaambiwa kwamba hata shape yake kuna wakati anavaaga kigodoro. Anyway, sina mengi kuzungumza, drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.